Endelea kufanya interview hapa na kuendelea kuhoji wale vijana ambao wanakuja kwenye red carpet. It's a classic event and black is always classic. Mambo fresh, uko good good, mzuka umependeza.
Poa, ni aje? Mzuka mzuka. Nashukuru sana.
And tuko kwenye album launch ya Marioo leo, The Kid You Know. Kwako wewe una vipi Marioo kama artist?
Kwanza Omari mimi namjua toka anaanza, kwa hiyo nafurahi kuona hatua ambayo ikapiga. Ni msanii mzuri sana toka kaanza, watu ambao wanajua muziki wanafuatilia wanamuona hajawahi kukwama. Toka kaanza ni mtu anatoa mawe, anatoa mawe. Kwa hiyo ni mwanamuziki mzuri, msanii mzuri. Kwa hiyo leo kwenye uzinduzi wake wa albamu The Kid You Know, nashukuru kwa mwaliko wake mwenyewe kutoka direct. Kwa hiyo ni kitu kizuri, nikaona isiwe tabu, nipo mjini, sina sababu ya kukosa kufika. Kwa hiyo nashukuru nimefika, nataka nikaone, naamini itakuwa show kubwa sana katika show ambazo zishawahi kutokea. Hii itakuwa namba moja naamini, kwa sababu imeandaliwa kidogo muda mrefu, lakini albamu yenyewe ni kali. Ukiacha albamu ana ngoma kali nyingi, kwa hiyo naamini kuna kitu kikubwa naenda kushuhudia leo.
Mpaka kufikia wakati huu albamu yake ina streams zaidi ya milioni 300 kwenye platform tofauti tofauti ambazo nyimbo zinaweza kupatikana. For an artist kutoa album ambayo ndo kwanza nadhani ni mwezi wa pili, imetoka December, ndo tunamalizia Januari, and tayari imeshapata mafanikio makubwa ya kupata streams milioni 300 ni nyingi sana. So kwa msanii hii inatupa picha gani kwenye soko letu la mziki wa Bongo Flava?
Inatupa picha kwamba mziki umekuwa na watu wanaelewa size, wanaelewa nini maana ya digital, kwa sababu zamani kulikuwa ngumu sana. Yaani hizi mambo ya za digital sijui Spotify sijui iTunes ilikuwa ngumu sana mbongo kumpeleka huko, au sijui Boomplay ilikuwa ngumu sana, lakini sasa hizi watu wameshaelimika na tunavyozidi kwenda huko, yani mziki ni biashara ambayo sasa inaenda kuwa yani zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Yani kama Marekani tulivyokuwa tunasikia wanaingiza mahela mengi sana kwenye ma platform, basi na huku Afrika, Tanzania kwa ujumla, wanaofanya mziki kwa ufupi wasikate tamaa. Na mimi ni biashara ambayo inaenda kuwafanya wasanii wengi wenye talent, wenye vipaji wanaenda kuwa matajiri, kwa sababu kitendo cha albamu ya Marioo kufikisha streaming milioni 300 sio kitu kidogo, kitu kikubwa. Yani inaonekana watu washaelimika, wanajua sasa ukitoa ngoma tu unajua wanaenda kuisikiliza wapi. Sio kama zamani tena mambo ya kurushiana rushiana nini. Kwa hiyo mziki umekuwa, dunia pia imekuwa, hadi Watanzania wenyewe wamekuwa, kila mtu saizi ana simu yani ya kwenda. Kwa hiyo ni kitu kizuri, mimi kwangu naona kitu kizuri sana, nafurahi kuona Watanzania wameelimika kiasi hicho cha kufanya mziki kuelewa, yani kuelewa mziki na kuupeleka kule ambako sisi tulikuwa tunaota ufike.
Okay, shukran sana, ni kuruhusu uingie ndani.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Okay, naomba nikwambie kwamba album ya Marioo ina track 17, na kwenye hizi track 17 ni kuhakikishia kwamba ngoma zote ni kali. Kama wewe ni mfuatiliaji wa muziki wa Marioo, nina imani utakuwa umeshasikiliza hii album yake, ila mimi napenda sana nyimbo inayoitwa Siwezi jamani, kwa sababu mimi binafsi yani siwezi kumwacha.